Habari za saizi mabibi na mabwana, jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto, ni mtaalamu wa tiba asilia niliyojikita katika uganga wa jadi. Siku ya leo nataka niwaletee tafsiri na maana ya ndoto, hasa ndoto zilizokuwa nzuri za heri zenye kuleta neema na baraka, ndoto ambazo zinaweza zikambashiria mtu namna gani anavyoweza kufanikiwa katika mipango na mambo yake. Ndoto nitakazozitaja hapa leo, mtu atakayeota basi akae na kujua wazi ana nafasi kubwa sana ya kuweza kufanikiwa katika maisha yake ama katika kile anachokifanya. Kwa hiyo siku ya leo nataka ushike kwa mfano, mtu atakapolala usiku kisha akaota ndoto yuko ndani ya maji, yaani yuko ndani ya maji anaogelea, lakini kuogelea kwake ni kwamba anakamata samaki kwa mikono yake, na wale samaki anaowakamata wanakuwa sio samaki wafu, yaani hawajakufa, ni samaki wazima anayewakamata kisha na kuweka kwenye sehemu yake ya chombo. Mtu yoyote atakayeota ama anawakamata kuwatoa ndani ya maji kisha anawatupa nchi kavu. Mtu yoyote atakayeota ndoto ya aina hii ajue kabisa wazi ni ishara ya kufanikiwa katika mipango na mambo yake, yaani atafanikiwa ama ataweza kupata wepesi katika kile anachokifanya. Mtu yoyote atakayeota ndoto hii, kama ni mtu ambaye anatafuta kazi, basi akae na kujua atapata kazi. Kama ni mama anatafuta, amepata mchumba lakini amekuwa akizungurushwa, atakapopata ndoto hii akae na kujua sasa uchumba wake utaweza kukamilika, yani ataolewa na ataweza kudumu katika ndoa yake. Kama ni mtu mfanyabiashara akiota ndoto hii, basi atambue wazi kabisa biashara yake itaweza kupata kukua, itaweza kupata nguvu katika biashara zake. Kwa hiyo mtu atakayepata ndoto hii sasa, nini anachotakiwa akifanye? Kwa sababu unapoota ndoto ni jambo lingine, lakini kuna vitu vya muhimu vinavyotakiwa uvifanye ili kile ulichokiota ama hii neema ninayosema kwamba ni neema ulioiota ili iweze kutokea katika maisha yako. Yaani kama ni mfanyabiashara ukiota ndoto hii ya kukamata samaki, basi ukaenda kujua biashara yako itakuwa, lakini haitakuwa tu mpaka kuna kitu uweze kukifanya. Yaani kama ni mtu unayetafuta mchumba ama unayetafuta kuoa ama kuolewa, utakapoota ndoto hii ni ishara ya kwamba utaweza kupata mafanikio ya kuweza kupata mchumba ambaye mtaelewana na kudumu naye kwenye ndoa na kuishi kwa amani. Lakini hilo jambo halitaweza kutokea tu mpaka ufate haya ambayo nitakayoelekeza. Mimi hapa ninachokuelekeza baada ya kuota ndoto hiyo, unachotakiwa kufanya ni kwenda baharini siku ya Alhamisi. Baharini ukifika pale, unachotakiwa kukifanya ni kuweza kuchukua chupa yote ya maji ama kuchukua kichombo chochote kinachohifadhia maji. Utakwenda baharini. Utakapofika baharini, utapiga hatua saba kutoka kwenye uzio wa bahari kuelekea bahari ilipo. Ukishapiga hatua saba, ile hatua ya saba kuna maji yale ya bahari utayachota. Ukishachota maji yale ya bahari utarudi nyumbani kwako, utaweza kuyaweka kwenye maji siku hiyo ya Alhamisi, utayaweka kwenye maji, utachanganya na maji ya kawaida kwenye ndoo ya kuogea, kisha utachukua udi hizi za vijiti mbili, udi mbili za vijiti. Ukishachukua zile udi utaweza kuziweka ndani ya maji, basi utatia nia yako kwa kile unachokikusudia, utatia nia yako kwa yale mambo ambayo unayokuwa unaihangaikia. Yaani kama ni mfanyabiashara, utatia nia kwa nguvu za baraka wa ufalme wa baharini, basi mipango yangu ikafunguke, nyota yangu ipate kufunguka, yale yote ambayo ni ya heri kwangu yapate kunifungukia. Utazivunja vunja hizo udi, utachanganya kwenye yale maji yaliyochanganywa na maji yale ya baharini uliochota, kisha utakwenda kuoga. Ukifanya hivyo, mipango na mambo yako itafunguka na nuksi zote zitakuwa zimeondoka, na mambo yako kama ni kwenye kazi utapata wepesi, kama ni kwenye uchumba utapata kuolewa na utapata kudumu vizuri. Kama ni ndoa yako inakuwa ina matatizo, utakapoota ndoto hii ya kukamata samaki, ukifanya hivyo, basi mambo yako yatafunguka vizuri. Lakini ndoto sio hiyo tu, ndoto nyingine ambayo ni ya neema na inayoashiria baraka na mtu ambaye akiota ndoto hiyo ataweza kufanikiwa ni ndoto ambayo mtu yeyote atakayeota akaota yuko shambani, lakini pale shambani mazao yake yamezaa sana, yaani mazao yanakuwa yamezaa, yameweza kushamiri kuzaa vizuri. Kwa mfano kama ni mchungwa unakuwa una machungwa mengi sana na machungwa yale yameiva, na kama ni mpera unakuwa ni mpera umezaa sana, mapera yale yameiva, au kama ni mpunga au mahindi ama mazao yote yanakuwa yamezaa, lakini uzaaji ule ni kwamba wewe unakuwa uko kwenye hatua ya kuvuna, yani unavuna. Ukiota unavuna katika shamba lililozaa vizuri, ina maana kwamba hata kama hilo shamba sio lako, mazali tu umeota unavuna, unabeba yale mazao unayavuna, unavuna, unaweka kwenye chombo ama unayakusanya sehemu moja. Ndoto hii pia inaashiria ishara ya kufanikiwa katika mipango na mambo yako. Kinachotakiwa ukifanye pia ni vile vile nilivyoelekeza. Utatakiwa kwenda baharini. Ukishafika baharini, unapiga hatua saba kuelekea bahari inakokwenda. Ukishafika hatua ya saba, unachota maji, unarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani, unachanganya na maji mengine ya kuoga, unaweka na zile udi, unakoga. Ukifanya hivyo, basi mambo yako yatafanikiwa, mipango yako itafunguka, kwa sababu hili jambo nalokuelekeza hapa ni jambo dogo, lakini ni jambo kubwa. Unaweza ukahangaika kwa wataalamu wengi ukapoteza pesa nyingi, lakini jambo lako lisifunguke, kwa sababu kukijua hiki ninachokuelekeza ni mpaka mtu uwe na karama kama niliyokuwa nayo mimi, ni mpaka mtu ujaliwe kufunuliwa katika utawala wa majini na mizimu. Na mimi mwenye karama hii nimeamua karama hii niitoe bure kuweza kuwasaidia watu ili wapate kufanikiwa katika mipango na mambo yao. Lakini ndoto pia ziko nyingi. Ndoto nyingine ambayo ni ya neema na kufanikiwa, unaweza ukalala pia ukaota kwamba kuna ndege, hawa ndege wanaoruka, unawapita unawakamata kwa mkono wako, yaani ndege wanaruka hivi unawakamata, ndege wanaruka hivi unawakamata.
Ukiota pia unakamata ndege hao wa kawaida wanayeruka, unakamata wale ndege, basi ni ishara pia vile vile ya kufanikiwa katika mipango na mambo yako, na unachotakiwa ukifanye ni kile kile nilichokielekeza. Ndoto nyingine ambayo ni ya heri ambayo unayoweza ukaota na ikaashiria ukubwa wa kufanikiwa, hii ndoto mara nyingi sana wakiota watu ambaye ni wanamuziki, wakiota watu wacheza mpira au tu wanasanaa kwa ujumla, ama watu wanayetaka kufanikiwa, wanasiasa wanayetaka kukubalika na watu wengi. Ndoto hii ukiota ni ishara ya kwamba utafanikiwa, utakuja kuwa mtu mkubwa na utakuja kupata mafanikio makubwa sana. Na ndoto hii ukiota haijalishi uko katika mazingira gani, yani hata kama ukiwa uko chini kwa kiwango gani, tukichukulia kama ni mchezaji wa mpira tunasema hata kama unachezea timu ndogo kabisa, au kama ni mwanamuziki, hata kama uko chini kabisa, hujarekodi wala hujatoa kitu chochote watu wakakukubali, lakini utakapoota ndoto siku moja upo na mtu mkubwa, kiongozi wa kwenye nchi fulani, ambaye uko naye katika hadhira ya watu, yani watu waliokusanyika pamoja, umeshikana naye mkono, ima uko jukwaani uko naye pamoja, ima uko na mtu yoyote ambaye ana umaarufu au ni mashuhuri katika hadhira ya watu waliokuwa wamekusanyika, basi ukae na kujua wewe, hiyo ni ishara ya kufanikiwa katika mipango yako utakayofanya, ni ishara ya kukubalika katika jamii, ni ishara ya kuweza kupokelewa kwa kile unachokifanya ambacho kinahitaji nguvu ya jamii kukipokea. Ina maana ndio maana nikasema kama ni mwanamuziki, huyu mtu atapata mafanikio makubwa. Huyu mtu kama ni mcheza mpira ama ni mchezaji wa aina yote au ni msanii wa aina yote, tuseme kwa ujumla, ni ishara ya kwamba mtu atafanikiwa. Lakini huyu mtu atakapoota ndoto hii, sio kwamba atafanikiwa tu, hapana. Kuna vitu vya muhimu anavyotakiwa avifanye, na hivi ninavyovielekeza ndio vitu vinavyotakiwa kuvifanya huyo mtu. Akiwa mtu kama ni mwanamuziki, tuchukulie ameota ndoto hiyo kama yuko na kiongozi mkubwa, awe ni kiongozi wa nchi, awe ni mfalme fulani, au ni mtu anayekubalika katika jamii fulani, yani ana ushawishi wa watu wengi, akaota huyo mtu anaye katika mkutano fulani na yeye katika mkutano huo yupo na ameweza kushikana mkono, ama yuko jukwani na huyo mtu pamoja akiwa anashangiliwa, ama yuko pamoja na yule mtu, akaenda kujua ni kwamba ni ishara ya kufanikiwa. Anachotakiwa akifanye ni kama ifuatavyo. Mtu huyu anapoamka asubuhi akiwa ameota ndoto hiyo, kwanza inatakiwa aende kwenye njia za panda. Nafikiri ninaposema njia ya panda unaifahamu, ni njia yote ambayo inatoka moja baadaye zinakwenda mbele zinaachana. Katikati ya ile njia inatakiwa achote mchanga kwenye hizo njia panda tofauti tofauti saba. Akishachota njia panda hizo, inatakiwa atafute marashi ya kawaida tu, haya marashi ambayo chupa inauzwa shilingi 1000, atafute hayo marashi nayo chupa saba. Ina maana atakapokuwa na marashi au chupa saba na mchanga wa njia panda saba, huyu mtu anatakiwa anunue tu kitambaa cheupe cha kawaida. Atarudi nyumbani kwake, akisha kumaliza anaandaa maji kwenye ndoo. Akishaandaa maji kwenye ndoo, anaweka mchanga wa njia panda moja, anachukua na marashi chupa moja, anamimina mle. Anatafuta na udi wa kijiti saba, anaziweka zile mle ndani. Anavaa kitambaa chake kile cheupe, anakwenda bafuni kwake kuoga. Anapooga lakini anatia nia kwa kile anachokihitaji kimtokee. Yaani kwa mfano, kama wewe ni mwanamuziki, ina maana utatia nia kwa lengo la kufanikiwa na kukubalika kazi zako na kuweza kupata nguvu ya kukupata watu wa kukusaidia kuweza kukudhamini. Mtu huyu ataoga njia ya panda ya kwanza iliyochanganyika pamoja na hayo maji yaliyochanganya na huo udi na ule mchanga wa njia panda moja ataweka. Kila siku ataoga, na maana kila siku ya kwanza aliyoota ataweka mchanga wa njia panda moja, atachanganya na marashi, atachanganya na zile udi, atakwenda kuoga kipindi amejifunga kile kitambaa chake cheupe. Akishamaliza kile kitambaa cheupe asikikamue, anatoka tu nje, kama ni nje au ni sehemu yote anakianika. Kesho tena anaweka mchanga njia panda nyingine ya pili, anachanganya na marashi pamoja tena, anachanganya na zile udi tena saba. Anajifunga kile kile kitambaa chake tena anakwenda anakoga. Akitoka kukoga tena ni vile vile siku ya tatu hivyo hivyo, siku ya nne mpaka siku saba. Akishamaliza kile kitambaa chake anakwenda baharini ama anakwenda kwenye mto wa maji unaokimbiza maji. Yaani ninaposema mto unaokimbiza maji, maana yake kama sio bahari basi kupatikane mto wowote tu ambao maji yanatembea. Anafika pale ananuia, kama ni nuksi, ni balaa, ni vifungo, leo yote naweza kusafirisha kupitia mto huu. Kile kitambaa anakiachia. Kama ni baharini, kama bahari akikosa, anaweza kuachia kwenye mto wa maji unaotembea. Kile kitambaa kitaondoka zake, na kwa haya aliyoyafanya yatakuwa yameondoka na matatizo yake yote yaliyokuwa ni vikwazo vinavyomzuia katika mipango na mambo yake. Mtu akifanya hivyo, basi akaenda kujua, ataanza kuona anapata nguvu ya kuweza kufanikiwa, ya kuweza kukubalika katika mipango na mambo yake anayoifanya. Lakini ndoto hizi ziko nyingi ambazo mtu anaweza akaota. Ndoto nyingine ambayo mtu anaweza akaiota ikawa ni msaada kwake ni ndoto mtu anapoota anapaa, lakini kupaa kwake huyu mtu hakimbizwi. Yaani mtu anapoota ndoto za kupaa zinagawanyika. Kuna mwingine anaota anakimbizwa kwanza ndo anapaa. Hapana, ukiota hivyo ina maana ndoto hiyo sio ya kufanikiwa, ndoto hiyo ni inaasilia jambo lingine, nitakuja kufafanua. Lakini ndoto ambayo ni ya mafanikio, ambayo inaashiria mtu atafanikiwa na atakuja kuwa mtu mkubwa kwa yale anayoyafanya, yeye mwenyewe anaota kwamba anapaa.
Yaani usiku akiwa amelala anaota kama anambawa vile, anapaa, lakini upaaji wake ni kama mtu anaotalii juu ya anga. Anaota kabisa anakwenda sehemu nyingine, labda anaruka, anatua, baadaye ana uwezo tena, anaruka tena, anapaa, anafanya kama anapatrol juu, au mtu anayetalii juu ya anga. Mtu yeyote anaota ndoto hii akae na kujua ni ishara ya yeye kufanikiwa sana katika mipango na mambo yake ile anayoifanya. Ina maana akiona ndoto hiyo basi akae na kujua ni ishara ya kufanikiwa zaidi, na anachotakiwa kukifanya ni kile kile cha anachotakiwa kufanya mtu nilipotoka kuelekeza. Ina maana atachukua mchanga wa njia panda hizo saba, ataweza kununua hayo marashi ya kawaida chupa saba, ataweza kutafuta na hizo udi saba kila siku. Atachukua maji ya kawaida, atachanganya hizo udi saba, ataweka na huo mchanga wa njia panda saba, mmoja tu ataweka njia panda moja ataiweka, atachukua na yale maji ya marashi ataweka, atakwenda kukoga. Akifanya hivyo mtu huyo atafanikiwa, ataweza kuweza kuwa mtu mkubwa na ataweza kufanikiwa kwa kile anachokifanya. Baada ya kuweza kukuelewesha haya, napenda nikuelekeze kwamba mambo haya ya utafsiri wa ndoto na kuelekeza namna watu ya kuweza kufanikiwa, nitakuwa nikiweza kuelekeza elimu hii kadri nilivyoweza kujaliwa na kadri ninavyoweza kuifahamu. Nitakupa faida hii ili na uweze kutekeleza ili upate kufanikiwa wewe mwenyewe bila ya kuhangaika kwenda kwa mtaalamu wala kwenda kushughulikiwa kwa mtu yoyote. Ukiyafanya haya utaweza kufanikiwa wewe mwenyewe na wala hakuna madhara yoyote ya wewe kwenda baharini kwenda kuchukua mchanga, wala hakuna madhara yoyote ya wewe kwenda baharini kwenda kuchota maji, wala hakuna madhara yoyote ya kwenda njia panda wewe mwenyewe kwenda kuchukua mchanga na kufanya haya ninayoyaelekeza. Baada ya kukuelekeza hayo, jina langu mimi naitwa Dr. Imani Mandoto. Uendelee kunifuatilia vipindi hivi nitakavyokuwa nikivitoa kila siku kupitia chaneli hii ili uweze kuneemeka na kupata elimu juu ya haya ninayoyaelekeza. Usisite kusubscribe chaneli yangu ili upate kuniona. Kwa leo tunaweza kuishia hapa na kutakia utazamaji mwema.